Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Unaweza ukasubscribe katika channel hii ili kuwa wa kwanza kupata mfululizo wa masomo haya yanayokujia kila siku. Leo ni Ijumaa, ikiwa ni juma la 8 la mwaka, tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 44 aya ya kwanza na ile aya ya 9 hadi aya ya 13. Haya, na tuwasifu watu na utauwa na baba zetu katika vizazi vyao. Baadhi yao hawana kumbukumbu, wamepotea kana kwamba hawakuwako, wamekuwa kana kwamba hawakuzaliwa, wala watoto wao baada yao. Lakini hao walikuwa watu wa utauwa, wala kazi zao za haki hazisahauliki. Wema wao utawahudumia wazazi wao, na urithi wao una wana wa wana. Wazao wao wanashikamana na agano, na watoto wao kwa ajili yao. Kumbukumbu lao litadumu milele, wala haki yao haifutiki kamwe. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio. Bwana awaridhia watu wake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa. Israeli na amfurahie yeye aliyemfanya, wana wa Sayuni na wamshangilie mfalme wao. Kiitikio. Bwana awaridhia watu wake. Na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinubi wamwimbie. Kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Kiitikio. Bwana awaridhia watu wake. Watauwa na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao. Hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Kiitikio. Bwana awaridhia watu wake. Somo la Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 11 aya ya 11 hadi aya ya 26. Yesu aliingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale tenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu. Akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza na wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akisema, Je, haikuandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimuogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka.
Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Germano wa Paris, askofu, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema.